Naitwa Dr. Isa Mbashu, ni daktari wa magonjwa ya binadamu. Asanteni sana kwa kufika. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kuweza kufanikiwa katika hili jambo. Lakini pia tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa support na ruksa ya kufanya hivi. Mstahiki Meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto kwa support aliyotupa katika kuandaa hii kambi tangu awali tulivyoanza kuitangaza. Lakini pia tushukuru timu iliyotoka kwenye ofisi za mganga mkuu Dr. Milka, karibuni na asanteni sana. Kwa hiyo kama tulivyosema tutakuwa tuna kambi ya siku mbili ambayo tulianza jana. Hii kambi lengo lilikuwa ni kwa ajili ya magonjwa yasiyokuambukiza, kwa sababu tumeona kwamba kuna ongezeko la magonjwa ambayo yasiyokuambukiza yakiwepo sukari na pressure. Kwa hiyo tumekuja pia kuona madhara ya haya magonjwa mawili, kwa sababu tunaita silent killers, yani ni magonjwa ambayo hayana dalili, mara nyingi yanakuwa hayana maumivu, yanakuja kimya kimya na yanakudhuru taratibu. Kwa hiyo tumeona watu ambao wana magonjwa ya tunaita secondary complications, magonjwa ya baadaye ya hili kama vile ugonjwa wa moyo, magonjwa ya figo pamoja na magonjwa ya kama stroke ile kiharusi yameenda yakiongezeka sana. Kwa hivyo tuliomba msaada kutoka hospitali ya Akash kwa ajili ya kupata wataalamu kuja kutusaidia kwenye hii kambi kwa ajili ya kuchunguza haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Alikuja daktari wa figo na pia daktari wa moyo alifika, lakini pia tulikuwa na madaktari wa Kitanzania akiwepo daktari wa watoto, daktari wa kina mama na madaktari wa kawaida pia walikuwepo. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata kwanza elimu ya kuhusu magonjwa sio kuambukiza, lakini pia kuelewa kwamba magonjwa haya huwa yanasababisha magonjwa mengine kama haya ambayo tumeyazungumzia. Kwa hiyo katika hii kambi tangu tulipoanza jana, tulikuwa tumetangaza, nafikiri sana tumepata mwamko mkubwa kwa siku ya jana Jumatatu. Bado hesabu zinaendelea kuendelea kufanyiwa kazi, lakini kwa jana tulipata wagonjwa takriban 200 mpaka 210. Kati yao wengi wao walikuja hapa ni watu ambao walikuwa hawajui kama walikuwa wamebeba baadhi ya magonjwa. Kwa mtu alikuja tu kufanya check up akakuta kwamba pressure yake ipo juu, sukari yake ipo juu, au ana tatizo lingine alipokutana na daktari wa kina mama. Na wengine wamekuja tayari mtu ana changamoto na dalili kabisa ambazo ni za magonjwa kama ya figo. Mtu anakuja miguu imeshavimba. Sasa pamoja na hili tumegundua kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao kutokana na utumiaji mbovu wa madawa, especially madawa ya maumivu, tunaita pain killers, yamekuwa makubwa kiasi kwamba mtu anajidhuru baadhi ya hivi viungo. Lakini pia matumizi sugu ya dawa bila vipimo, especially dawa za mitishamba, mtu ametumia kwa muda mrefu hajafanya vipimo, haijulikani kiwango alichokuwa anatumia, hakumbuki alitumia vikombe vingapi vya aloe vera, vya mwarobaini vingapi, matokeo yake yameenda, amejidhuru figo kutokana na hilo. Kwa hiyo hivi vyote ni muhimu watu kufahamu. Sasa katika kambi hii, kama nilivyosema kwamba kulikuwa pia na section ya watoto. Wamekuja watoto ambao wengine walikuwa wana changamoto ambazo zilikuwa mwanzoni zinaonekana ni za kawaida. Mtoto ambaye anajikuta damu yake inapungua kila wakati, mama anahangaika. Kumbe mtoto labda alikuwa na ugonjwa mwingine, labda sickle cell au magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kiujumla mambo ni vitu bado ni vingi, na nafikiri kwamba kambi kama hizi zinabidi ziendelee kuwa nyingi zaidi. Kwa siku ya leo, kwa mpaka sasa hivi bado hatujapata statistics kamili, lakini bado wagonjwa ni wengi na wanaendelea kuja kama mnavyoona, na madaktari wapo wanaona mmoja mmoja kwa taratibu.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Milka Mathania. Mimi ni mratibu wa tiba halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam, lakini kwa siku ya leo namwakilisha mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimefurahi sana kuwepo siku ya leo hapa katika kliniki ya DSB. Kwanza nikishukuru uongozi wa DSB kwa kuweza kuorganize event ambayo imekuwa ni muhimu sana katika jamii yetu, lakini pia kwa kushirikiana na madaktari ambao wametoka Akash Healthcare India. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuja kushirikiana na polyclinic hii DSB kwa ajili ya kufanya hili zoezi. Mimi kama mwakilishi kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwetu sisi ushirikiano na vituo vya binafsi ni kitu muhimu sana. Tunashirikiana sana na vituo vya binafsi kwa sababu tunajua vituo vya binafsi pia vinahudumia jamii yetu. Kwa hiyo sisi tuko nao pamoja, tuko bega kwa bega, tunatoa ushirikiano kama halmashauri ya jiji, lakini tunashirikiana na vituo binafsi. Tumekuwepo pamoja na Aman na viongozi wa DSB Katika kuandaa hii shughuli mpaka imefanikiwa, imeweza kufanyika siku ya jana na leo. Kwa kweli tumefurahi sana, tunaona kwamba tulichokuwa tunakiandaa sasa kimefanikiwa vizuri. Tunaendelea kushirikiana nao kwa sababu sisi ile sera ya public private partnership tunaisimamia sana, na kama tulivyoona eneo hili la magonjwa haya yasiyoambukiza ni eneo ambalo kwa kweli limegusa sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Jamii yetu imeathirika na magonjwa yasiyoambukiza, na hata ukiangalia dunia nzima imeathirika magonjwa yasiyoambukiza, na ndio magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani kote. Ukija hata Tanzania ni magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayoongoza kwa vifo, lakini hata ukiongeza takwimu zetu za halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam unakuta magonjwa yanayoongoza kwa vifo ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambalo tumeamua kulifanyia kazi. Tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi waliojitokeza, wamefanya vipimo na tunaona kuna ushuhuda kutoka kwa waliopata matibabu hapa, wamepata matibabu. Kikubwa tunasisitiza kuwa matibabu ni bure. Tunaposhirikiana na ushirikiano wa private facilities kama hizi, tunashirikiana, tunasisitiza huduma ziwepo bure ili kila mwananchi aweze kuzifikia. Sio kwamba akiona kwamba hii ni DSB Polyclinic aogope, hapana. Kuna wakati nao watoa muda wa kurudisha kwenye jamii na kuleta madaktari bingwa kutoka nje na wanakuja kutoa huduma bure. Kwa hiyo huduma hizi zilikuwa ni bure na tumeona ushuhuda kabisa kwamba dawa zimepatikana na huduma zimepatikana bure. Kwa hiyo tunashukuru, na sisi kama halmashauri ya jiji tutaendelea kushirikiana na DSB na kuendelea kuorganize event kama hizi za kuendelea kutoa huduma kwenye jamii.
Sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa wanawake wa Kiislamu Tanzania Bara chini ya BAKWATA. Pia ni mjumbe wa kamati za dini hizi za amani. Kwa hiyo mimi ni kila kitu. Sasa ni mama, ni bibi. Sasa nilivyosikia kwamba wanakuja madaktari kutoka India, madaktari wa moyo na daktari wa figo. Sasa nikapiga mahesabu nikasema haya ni magonjwa hayo aliyozungumza yule daktari, kwamba haya ni magonjwa ambayo hayaonekani, ni sugu. Na sisi wote hapa hatuna utamaduni wa kwenda kufanya check up baada ya kila miezi 6 au mwaka moja, ili daktari aweze kugundua maradhi mapema. Hatuna. Sasa nilivyosikia wamekuja hawa, ndio nikaanza kupiga debe. Nikasema Watanzania wenzangu lazima wafike hapa ili wajue, wachekiwe, maana hawa ni mabingwa. Sasa halafu pia hakuna malipo. Hakuna nini? Malipo. Na katika hospitali zetu hapa Tanzania tunapokwenda kufanya nini, kuonana na mabingwa, ile kuonana tu unapopiga hodi 50,000, 60,000, 100,000, si ndio? Sasa kwa nini Watanzania wengi tusijitokeze wakati hawa wanapofika? Kwa sababu hawa huduma zao ni bila malipo. Kwa hiyo mimi naomba kutoa rai kwamba Watanzania tunaposikia madaktari bingwa wanatokea nje ya nchi na kwamba kuonana nao inakuwa bure bila malipo, mi naomba tujitokeze.
Additional Director, Nephrology and Kidney Transplantation at Aakash Healthcare Super Specialty Hospital, Delhi, India. It has been really nice and warm welcome what we receive over here, and we are really, really overwhelmed with the response of the patients and the trust the government as well as the people over here at Tanzania has shown with us. And we have seen almost 100 patients in 2 days. Most of these patients are diabetic, hypertensive, chronic kidney disease patients. And my colleague over here with me is Dr. Amit Pandarkar, and he has seen cardiac patients. Basically, kidney problems, as we know, are increasing day by day, and the number of patients on dialysis is increasing almost 20% per year every year.
So we need to basically come ahead and create not only exclusive and high centers, but we have to make people aware of the illness so that we can have a preventive program, make them aware that this illness itself is associated with high morbidity, mortality, the cost involved is so high in this. So we have to have more awareness programs like these that has been held at DSB Polyclinic along with Association of Aakash Healthcare Super Speciality Hospital. And I will take the opportunity to thank ma'am, Dr. Mrs. Bhatia, Dr. Aman Bhatia, for organizing this camp for us. Along with that, all the authorities associated in the Ministry of Tanzania, High Commission, as well as our most important is the Mr. Mayor, who has basically helped us in organizing this camp and making people aware of the illness.
Cardiology at Aakash Super Speciality Hospital, New Delhi. As mentioned by my colleague, Dr. Vikram, we are seeing an epidemic of the risk factors that is such as hypertension and diabetes, not only in India but also throughout the world. And as also mentioned by him, that the biggest problem with heart diseases, kidney diseases is the lack of awareness. So what we need is we need to have a higher awareness so that these patients do not suffer. We are there. And the fact is that nowadays we have got excellent therapy available for heart diseases and kidney diseases, and we should not be deprive the patients of the correct treatment which is available. So all these camps, they help in not only improving the awareness of it, but also we are able to help the Tanzanians in having, we had an interaction with the doctors here. We had a very good overwhelming response what we got in the clinic, this OPD. I would like to thank Dr. Mrs. Bhatia ma'am, the Tanzanian High Commissioner to India, the entire Ministry of Health, and especially to the Tanzanian community for giving us an opportunity for conducting this camp. Asante to everyone.
To their minds how they are supposed to get the checkup done and how help themselves. Special thanks to Dr. Milka from DMO's office to grace our medical camp here today. Thank you so much. Thank you, everybody.
Sasa nazungumza nini?
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.